Nimefika hapa roho safi kusema asanteni sana kwa kunipatia mbunge huyu, kiongozi wenu Ahmed Maalim Hassan Bare. Mimi nasema asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie huyu muungwana mliyemchagua kama mbunge wenu, mimi nitamshika mkono na tutafanya kazi pamoja na yeye na tutapanga na yeye mambo ya Banissa. Unajua, sio kawaida mtu hajafika kuomba mwenyewe anapatiwa. Mimi nilitumana hawa ndugu zangu, na mimi nataka nishukuru watu wa chama ya UDM kwa kukubali ya kwamba ili tushirikiane na tukae kwa pamoja, wakanipatia ruhusa, wakasema huyu mtu wetu alikuwa wa UDM, wewe weka UDA, tutamchagua. Mimi nasema asante sana. Narudia jameni kusema asante sana. Na mimi tu nataka niwahakikishie, kwa sababu nyinyi mmeshatimiza upande wenu, na mimi nataka niwahakikishie upande wangu, inshallah Mungu anijalie, pia nitatimiza upande wangu. Najua safari hii ya leo ni safari ya historia, ya kwamba Banissa hii hakujawahi kutembelewa na rais wa Kenya tangu tupate uhuru wa taifa letu. Na nimefurahi leo kuwa rais wa kwanza kufika hapa Banissa. Nilikuwa hapa nikiwa naibu wa rais. Mungu amenijalia nimefika hapa tena. Na nimefika hapa kwa mambo mazuri, kwamba tumekuja kusherehekea na kusema asante sana ndugu zangu watu wa Banissa kwa imani yenu na kwa kukubali tufanye kazi kwa pamoja. Mimi vile vile kufika kwangu hapa ni kwa sababu wakati mmemchagua huyu Bare, akakuja kwa ofisi yangu akaniambia kuna maneno ilikubalianwa na viongozi na watu wa Banissa lazima ifanyike. Kitu ya kwanza alinieleza ni kwamba kuna borehole imewekwa, imetengenezwa tayari, iko kilomita 11 mahali inaitwa Tarama. Inatakikana hiyo maji ikuje mpaka ifike hapa Banissa, na barabarani huko katikati pia wananchi wa kule katikati wakunywe hiyo maji. So, sikizeni sasa, hiyo maneno imefika kwangu na mimi nimekuja hapa kuwatangazia. Tayari nimeweka milioni 100, nitaongeza milioni 250. Mnipatie miezi chache, miezi chache kabla ya Disemba, hiyo maji yenu itakuwa imefika hapa na mtakuwa mmekunywa pale barabarani.